Tunatokea Dar es Salaam kuja hivi. Tuko na aina ya RAV4 short chassis. Kaka yangu ameivuta mpaka 140, mimi kaloka nafanya ndi ndi hapo sijaokoka bado. Lakini tumefika pale Mwanga Mwanga, nikajikuta nikaona vitu viwili. Nikaona shimo, alafu nikaona mlima. Nikamwambia blaza, mbona hii gari inaenda free? Kuna nini hapa? Kakaangu kapoteza network. Kajua mlengwa ni mimi natafutwa hapa. Nikaangalia ile shimo ile urefu, nikasema hili kaburi najifukia na gari la hii dingi. Kaambia Mungu niepushe. Tukaepushwa huko. Tukapanda kamlima kakubwa sasa na gorofa tatu. Mlima wa kifusi cha udongo. Juu pale kileleni gari imeenda imegota pe. Umeona? Nilikuwa mimi kakaangu na shemeji yangu. Gari ilivyokuwa pale juu, tumefunga mikanda. Tairi yangu ya mbele ndio ikaanza kuseleleka. Kafanya kidogo hivi kajitwist. Nikiangalia nikasema hapa napona kweli, Mungu saidia. Hapo ndo nilipiga maombi yote. Hata kama simjui Yesu, maana unachungulia kifo na kaburi. Ikafanya ghafla tukashuka chini mara nne. 1, 2, 3, 4. Kichwa chini, matairi juu. Kakaangu akili imeruka. Haya sasa, huyo Yesu namjua. Nikajikuta sasa mimi sasa nikamfuata kwa ujasiri kaka yangu, nikamwambia sasa kaka, hivi uhai na gari kipi ni bora? Mdogo wangu hata sijielewi. Nitasemaje mdogo wangu, gari watu umesha. Nikamwambia blaza, gari ni kitu gani bwana? Uhai ndio kila kitu, achana mambo ya gari.
Amina.
Akashtuka akarudi kwenye uhalisia. Tukafungua ile mamikanda yetu tukatoka. Watu wamekuja sasa, wajui dereva ni kaka yangu. Dereva sasa kaka yangu yuko na mke wake, akamchukua kaka yangu na mke wake. Kaambia sasa poleni sana kwa yaliyotokea. Wakaenda kupewa hifadhi ya kulala. Sasa mimi mdogo mtu anajua mimi labda ni muuni tu, labda nilikuwa namsearch kaka yangu. Wewe utajua utapolala bwana. Why? Utajua mwenyewe. Sasa kakaangu anaondoka sasa, jamani, lakini yule mdogo akamwambia blaza, wewe unaumwa ndio upumzike huko. Nikambania kichwa, nikamwambia wewe nenda usiogope blaza. Niko vizuri. Blaza akaenda na mke wake akapata sehemu nzuri ya kulala kitanda. Mimi sasa mbavu ya mbwa. Unajua maana mbavu ya mbwa? Kuna mbu utafikiri selo. Hapo hivi chini kwenye sakafu hivi na vumbi vumbi, alafu kuna baridije. Lakini unalala kucha asubuhi hivyo hivyo. Huku nimeshika kibunda cha blaza cha hela nimekificha kazani nalala nacho. Acha niwe Masai namba 2. Minya huko yani nimelala na mkono nimeekelea huko huko. Yaani mtu akijigusa ndio nagusa huko iko. Nimelalia hivyo hivyo. Paka panakucha nimesema bora ningatwe na mbu lakini kibunda cha watu hajafanya nini? Akijachukuliwa. Kukakucha asubuhi. Blaza ni mzima. Sasa shemeji yangu alipata mshtuko. Ile mtoto. Maana unajua ile mshtuko wa kubingilika ilikuwa sio shughuli ndogo. Kakaangu kidogo alikuwa na akili, mimi ndo nilimsaidia lakini kwa sina Yesu. Kwa wakati kumbe Yesu alikuwa ananiandaa mbali. Shetani ameweka mauti zake zote lakini Yesu anazipangua tu. Anazipangua, anasema huyu mashine wangu wa kusaga na ubwa majira yangu fulani.
Amina.
Yesu anatujua bwana, hata mtu akija anajua Yesu majira yako ya kumtumikia.
Amen.
Hata aje namna gani ataleta tu uongo ongo, lakini utafika pale unapotakiwa ufike kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ndio leo hii unavyoniona hivi, nimepitia mengi, mengine hata nishoga kuwaambia. Nimepitia mengi. Siku moja nilikuwa hapo nimetokea Sakina, niko na kibaskeli kijua hata sijui pikipiki. Kibaskeli changu nimenunua karanga nimeweka hapa. Huku natupia tupia huku. Ndio nimeokoka okoka hivyo. Cruiser sijui imetokea kwa Dr. Mohamed, ile kona ilikuwa barabara moja kama unajua kwa Dr. Mohamed Eliboro. Imetoka na niko karibia kwenye ile sheli. Alikuja kwa nyuma. Nikapigwa kwa nyuma pe! Nilirushwa hivi kama samaki anavyotoka kwenye maji anaruka juu. Nimepelekwa hewani. Gari ikapita kwenye basikeli. Hivyo maliza mimi ndo nikashukia ile basikeli. Nikaseleleka nayo maana ile moshi ilikuwa ni kubwa. Nikaseleleka nayo ile basikeli, ile suruali nilikuwa nimevaa ilikuwa gauni. Yaani huku imechanika. Kwa hiyo imeshuka paka imekuwa gauni. Kila inayekuwa kunyanyuka hivi naanguka chini.
Kila nijaribu kuzamana sina wenge, nimepata mshtuko. Kila nijaribu sijiwezi. Lile wenge sasa, nikaacha baskeli yangu pale. Nikatembea kutoka Ilboru mpaka Sanawari ya juu huko kama mnapajua. Nikijua naenda nyumbani. Nimefika huko ndani ndani kabisa huko, napita mashine ya over, sijui napita idara ya maji huko ndani ndani huko. Napata ufahamu hivi huko niko wapi? Nikiangalia umbali, nikajiuliza nimefikaje? Nikarudi tena na miguu mpaka pale kwenye sehemu ya tukio, nikakuta baskeli yangu tairi ya mbele namba 8, ya nyuma namba 8, haifai kwenda, nikaliweka hapo sheli. Umeona? Lakini yoyote shetani alikuwa ananipinga, alikusudia kuniua, lakini hakuweza, maana naye Yesu anaoishi.
Amina.
Ukiwa na Yesu hata mauti zije za namna gani, Yesu anazikataa.
Amina.
Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mchawi atawaua kwenye uchawi wake Bwana. Mtakufa kwa majira ya Bwana katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo langu, utumishi wa kujitoa uhai kwa ajili ya wengine. Kuna gharama, ni kujikana kwa ajili ya kumuonesha Kristo na wapenda watoto wake. Mimi nimejikana, na sio nimejikana sababu napenda, nimejikana kwa sababu Yesu anaishi ndani mwangu.
Amina.
Ananiambia hata usipokula lakini watoto wangu wapokee uzima, mimi nitafanyaje? Yeye ndio boss.
Amen.
Naambia hela nilionayo ya budget nyingine ya mamsa, wanaambia weka salio, pigia watoto wangu, na sitaki malalamiko.
Amina.
Nitafanya kati boss ndio amenipa ajira. Naambia sawa baba. Jiunga dakika 100 napiga paka sikio linapata moto. Lakini yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina.
Maana watoto ukiwaweka kifuani wanasikia faraja, wanajua tunaye baba.
Amen.
Kuliko unasubiri Jumapili kwa Jumapili. Hapo katikati unajua wanayoyapitia.
Hapana.
Baba mwenye upendo huwa anaonekanaga asubuhi na mapema. Si ndio?
Amina.
Akikaa siku mbili moyo wake unaugua, anasema leo sijasikia sauti ya Mama Esther. Leo sijasikia sauti ya Mama Gilo. Leo sijasikia sauti ya Baba Agnes. Leo sijasikia sauti ya mama yangu pale Mama Tumaini. Leo sijasikia sauti ya nani nani. Unaona? Kwa sababu anaoishi ndani anataka kujua watoto wake wanaendeleaje.
Amina.
Kwa anavyopiga ile simu ananiletea mawasiliano yangu ya kwangu na ya kwako, kwamba huyu mtu anapitia sehemu fulani.
Amina.
Si ndio? Juzi au jana niliombea ndugu yake na mama yako mdogo. Nipigia simu, yuko hapa? Ah, yuko ajaje? Amenipigia simu. Akaniambia mtumishi, muombe mtoto wangu anaumwa umwa. Kamwombea nikamaliza. Akasema mtumishi na baba yuko hapa. Nikasema sawa, nimeweka dakika za kutosha, mweke hewani. Alivyowekwa hewani tu nikaletewa kwenye miguu yake, kuanzia kwenye miguu mpaka hapa kiunoni. Nikamwambia mzee una shida kwenye miguu? Yaani mtumishi na nyumaga ina nyuma ina, nikamwambia kamata. Wacha Yesu asage na kukoboa.
Amina.
Ikapitisha operation, nikamwambia ehe, unasikiaje hapa? Akasema sasa niko shwari.
Amen.
Nikamwambia mrudishe mama kwenye simu. Nikamwambia mama kamata kiuno, matiza kiuno na mgongo. Unakuwa yale mawasiliano yanafanya nini? Hata kupitia simu Yesu anatembea.
Amen.
Kama inawezekana kwenye simu Yesu anatengenezaga tu.
Amen.
Kama la kuonana uso kwa uso Yesu bado anatengenezaga tu.
Amen.
Anasaga, anakoboa. Yaani ukiondoka ni mzima ukifanya namna hii. Sio na wakati wa kuabudu unajua kufanya kiuno, oh mguu, mara oh kichwa. Yesu akikoboa amekoboa.
Amina.
Akiponya ameponya. Yaani kazi ya Yesu huwa hauwezi ukaikosoa hata siku hii.
Amina.
Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe alijitoa yake kwa ajili yetu. Hata na mimi ni haki yangu. Nampenda sana mke wangu, lakini ikifika mahali natakuwa niondoke kwa ajili ya mtu, naenda tu. Nifanyaje? Mama usiogope, kisikia naenda ukasema sasa bado vijana inaweza, usiogope. Mpango wa Yesu hiyo. Yesu atakujaza pale sehemu yangu nasikia umekaa sawa. Ikifika wakati wa Bwana ananiambia ndio hivyo tena utafanyaje? Hapo sasa hebu Mungu nipe nafasi kidogo, labda majira ya mwakani mwakani kidogo nimalizane na hawa ng'ombe. Hakunaga hiyo. Kwani Sedekia alimwaga mke wake?
Hapana.
Moses Kulola alimwaga mke wake? Kwani Mkapa alimwaga mke wake? Sasa labda Ayubu alipata nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kwenye kitabu cha Ayubu 29:12 Hadi 16 inasema hivi: kwa sababu nilimwokoa maskini aliyenililia. Umeona? Huyu ni Ayubu anaongea. Yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo kazi ya watumishi ndio hivyo, kuwasaidia wale watakuwa wasaidiwe, kuangalia wajane, kuangalia wale ambao hawana uwezo. Kuna wengine hawana kitu, lakini wanataka wabebwe. Lakini sasa sisi watumishi wengine ambao hatujielewi, ukiona mtu hana hela unasema wai, wa kazi gani huyo? Wai, pambana hali yake bwana. Kwani mimi nilimtuma aje duniani? Tunamkosea Mungu. Kuna siku ile atakuwa na hela afu anao msaada wa kusaidia wewe, wewe si ulimdharau? Alafu Mungu alivyokuwa na akili kuliko wewe, yule uliyomdharau ndio huyo anakupelekea, nenda akamwambia akupe pesa. Unakumbuka hivi Mama Gift ndio juzi nilimwambia simuombe kwa sababu hana hela. Hapana. Mwanangu, nenda kwa Mama Gift mwambie hivi na shida naje aniletee 10,000, kuna kitu nitamwambia. Kwani usiende wewe mwenyewe? Maana wewe ndio Mungu amekwambia uende kwa huyo mtu. Si uliharibu? Fanya kwa Bwana, usiwe na vita na watu. Fanya kwa Bwana. Fanya vita na wale watu wanaotuonea, kwamba anajaribu kuiba mali zako, kwamba anajaribu kuwafanya watoto wasiwe na afya nzuri. Ines yuko? Umenikimbia eh? Ines, huko uliko na kuita, leta hiyo miguu hapa. Tunatakiwa tuwe msaada kwa ajili ya wengine, si ndio eh? Ndio maana kuwa mtumishi, ndio maana kujitoa uhai kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo miguu naigeuza ije huku niliko, naiita ije huku, huku niliko, huku niko kwenye zamu. Waambie wakuachie kabisa, natuma moto huko uliko. Ines nakuita uje huku, isikie hiyo simu nimepiga huko. Kwa hiyo lazima tujikane, lazima tukubali kubebana, lazima tuangalie wale ambao hawana msaada, tuwape msaada ili Mungu ajitukuze. Ukimfanikisha yule ambaye hana kitu, una maana mnapokea naye baraka pasu kwa pa. Wewe umetoa kitu na umepokea kitu kwa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie Wathesalonike wa kwanza. Iko kitabu kiko huko kwenye Agano Jipya. Huyu binti amenipigaje chenga na alikuwa hapa hapa. Mbona mjanitonya? Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumefika hapo wote? Hapa nasema hivi: lakini ndugu tunataka, ndarudia, lakini ndugu tunataka mwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia nyinyi katika Bwana na kuwaonyeni. Umeona? Kwa hiyo hapa Mungu anajaribu kuonesha nini? Kwamba kuna watu wanaojitabisha kwa ajili na kutuonya ili tuende katika njia. Yaani mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya uovu wako ili uache, ili uingie katika sehemu inayokufaa, ili uende katika mapenzi ya Mungu ambayo unaotakiwa uyaendee. Lakini watu wengine hawataki kwa sababu labda ni ngome, labda kuna madhabahu ina madai. Kwa hiyo wakati mwingine lazima umfuatilie taratibu, umjenge, umjenge, umjenge mpaka afike mahali naye aweze kupata msaada wa kujitambua. Mtu mzima sio mwili, mtu mzima sio miaka, utu uzima ni akili. Unaweza kuwa na miaka 50 lakini bado sio mtu mzima, akili yako ni ya kitoto. Lakini akili yako Ndio inamfanya mtu aonekane mkubwa au mdogo.
Amina.
Sikia kuna vitoto vinauzwaga masoto sasa, huyu ni mtoto lakini ana akili ya kiutu uzima. Umeona? Kwa akili ndio inamfanya mtu aonekane mkubwa au mdogo. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini kama akili yako ni ndogo unaonekana ni mdogo tu. Kwa lazima tusahihishe na ye ipande. Si ndio? Lazima ukubali kuonywa yule anao kuonywa. Lazima uambiwe yule anapaswa kukuambia akwambie.
Amina.
Lakini ukijibishana naye utaponea wapi? Sikio la kufa lisikiagi dawa, lakini kwa Yesu linasikiaga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niende kwenye kitabu cha mwisho, Warumi. Aines, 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 Aines. Huyu binti amenipigaje chenga hapa? Mwenye hicho kitabu anisomee. Warumi, tumefika wote? Warumi 16 mstari wa 3 na wa 4.
Tusome kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Warumi 16 mstari wa 3. Nisalimie Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu,
Amen. Endelea.
waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Amen. Unaona mashujaa hawa mpaka Paulo anajivunia. Priska na nani? Na Akila. Walitembea na Paulo wakaona ule utukufu wa Mungu, wakasema hata kwenye upinzani kama mashina kusaga nayo apitia, wakasema sisi tutamshika mkono kama mlivyofanya. Mmesema hii vita itakuwa mtumishi mashina kusaga na ukoboa, mkanyishika huku na ukasema hapa uendi mwenyewe baba, tunatembea wote. Inawezekana kuna mahali mimi naweza nikaingiza upepo kwa sababu sio Masai, sio Meru, umeona? Lakini mlijishika nini? Ukasema hapa tutatembea wote, usiogope hayo maneno, tutakushika mkono, si ndio?
Amina.
Unajua kuna mahali unapomshika mtu sasa umekubali kwa ajili ya lolote lile. Yaani umekubali kwa ajili ya lolote lile, tuko tayari sote. Mimi niko tayari, nyinyi mko tayari. Mimi niko tayari kufa kwa ajili yenu na nyinyi mko tayari kufa kwa ajili yangu. Ili yote kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huo ndio utumishi wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Kujitoa uhai sio kitu kidogo. Ina machungu, inaumiza. Wakati mwingine huko nyumbani sasa mwanamke wako asikuelewe, lakini kwa sababu wewe ndio umeitwa na Yesu lazima akuelewe tu.